Tarehe 10 ya mwezi wa 7. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata katika Injili ya Mathayo sura ya 9 aya ya 18 hadi ya 26. Habari hii ya Injili inazungumza juu ya uponyaji, uweza wa Yesu katika kuponya. Habari ya kwanza inaanza juu ya mtu mmoja ambaye alikuwa ni jumbe. Jumbe huyu alikuja kwa Yesu akamsujudia akisema, binti yangu sasa hivi amekufa, lakini njoo uweke mkono wako juu yake naye ataishi. Tumwangalie huyu jumbe alikuwa na sifa gani? Alikuwa ni ametoka katika kundi la watu ambao ni watawala, mjumbe katika eneo, na utawala wake ulikuwa unapelekea hadi kuwa anamiliki hadi anatawala hadi mambo ya sinagogi. Katika kundi la watawala wa kipindi kile ambapo Yesu alivyokuwa anaishi, walikuwa ni watu ambao walimchukia sana Yesu, hawakumpenda. Kama mnavyofahamu, watu wengi ambao katika mambo ya utawala na serikali na mai wana mambo yao ambayo huwa hawapendi sana katika swala zima la kuweza kuwa na muunganiko wa mambo ya kimungu. Alijiaminisha katika swala zima la fedha alizokuwa nazo, lakini fedha hazikumpeleka popote pale. Alijiamini juu ya cheo alichokuwa nacho, lakini kumbe kuna matatizo ya magonjwa ambayo yanaweza kukujia kwa binti yako, kwa watoto wako, hayaangalii cheo na nafasi ambayo uko nayo. Na hilo ujifunze. Matatizo yalivyokuja kwake, alitumia kila mbinu za kuweza kutibu, za kuweza kuondoa yale magonjwa kwenye familia yake. Cheo chake hakikuweza kuondoa yale magonjwa. Ndipo basi anajikuta anakimbilia kwa Yesu wakati mambo yote yameharibika, mwanaye anakaribia kufa. Kuna baadhi ya watu huwa wanakuja kwa Yesu wakati mambo yameshaharibika katika safari ya maisha yao. Ametumia muda wake mwingi sana huku pesa yake katika mambo ya ajabu, lakini mambo yakiharibika ndipo anapokuja kwa Yesu. Yesu anampokea huyu bwana jinsi alivyo, na hilo ndio neno la faraja kwako. Haijalishi umekuwa na kiburi katika safari ya maisha yako, katika swala zima la cheo na fedha, ukatumia muda wako vibaya huko na matatizo yakakujia, Yesu milango yake bado iko wazi, yuko tayari kuweza kukupokea na kuweza kujibu maombi yako. Anamuomba Yesu aende akamponye binti yake, na Yesu anakubali. Yesu hajakukataa kwa sababu ya hali yote ambayo uko nayo. Unakwenda kuhangaika kote huko katika swala zima la kutafuta suluhu ya matatizo ya familia yako na watoto wako, ya magonjwa. Yesu milango yake bado iko wazi. Akiwa njiani anaelekea huko kwenda kumponya yule binti, alijitokeza mwanamke mmoja ambaye huyu mama alikuwa ana shida ya kutoka kwa damu kwa zaidi ya miaka 12. Sheria ya Kiyahudi ilikuwa inazungumza kwamba mwanamke mwenye tatizo kama hili hapaswi kutoka nje na hapaswi kuchangamana na watu, lazima akae ndani. Akasikia ndani mwake kwamba yuko Yesu ambaye habagui. Dini yake ilimbagua, ilimwona kwamba hafai, na dini haikumsaidia katika swala zima la yeye kuweza kuondokana na ule ugonjwa na shida aliyokuwa nayo. Ujifunze leo kwamba sheria ambazo ziko ndani ya dini yako zaweza kukufanya ukashindwa kutoka katika matatizo ambayo uko nayo. Ila basi lazima ujiongeze katika hatua nyingine, umwendee Yesu katika moyo wa imani kubwa sana. Yeye anaweza zaidi ya masharti ya dini yako ambayo uko nayo. Mwanamke anafika pale akiwa ana nia ya ndani, nitatafuta vazi la Yesu, nitaligusa. Na alisema kwamba nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Watu waliokuwa wakimuona akiwa anahangaika katika swala zima la kuweza kutafuta vazi la Yesu walimuhisi kwamba ni mama mshirikina, kwa sababu mpaka aje alipate vazi la Yesu aligusa vazi la Petro, hakupona, damu haikukatika. Akaenda akagusa vazi la Yuda Iskarioti, damu haikukatika. Akaenda akagusa upinde wa vazi la Tomaso Mbishi, damu haikukatika. Akaenda kwa Yakobo, Damu haikukatika, na mwishoni akalipata lile vazi la Yesu kwenye upinde, akagusa na damu ikakatika. Na Yesu anauliza maswali, nani aliyenigusa? Kwa sababu nguvu zake zilimtoka. Maana yake nini? Katika ugumu wa matatizo ambao uko nayo mengi, ambayo mara nyingine pia unakaribia kufa, kifo kinatokea kwako katika maeneo mbalimbali, kifo katika uchumi, mahusiano, afya, vifo vinatokea. Kuna tabia ya kuanza kugusa, kuanza kuhangaika, kuwaendea watu mbalimbali. Unaweza ukajikuta kwamba badala ya kumwendea Yesu unashinda kuwatafuta kina Petro, akina Yuda Iskarioti ambao ni mitume wa Yesu mara nyingi, ambao labda ndio manabii hawa. Unatumia muda mwingi sana kugusa vitu vyao, kushika vitu vyao, kushika mavazi yao, kushika maji yao, kushika mafuta yao, badala ya kwenda moja kwa moja kwa Yesu ambaye yeye ana uwezo wa kuweza kukutoa katika hiyo. Huyu mama alipogusa tu vazi la Yesu, damu ikakatika na alipata uponyaji kwa sababu ya imani yake ya ndani alikuwa nayo. Katika mahangaiko yako yote hayo, Yesu bado anakuhitaji. Unaweza kuwa umeenda maeneo mbalimbali, umegusa vitu vingi na watu wamekunenea maneno mabaya katika kuhangaika huku na huku, ukaonekana kama ni mshirikina, kama huyu mama alivyoonekana kama ni mshirikina, anatafuta upindo wa vazi. Kuna watu wengine walimwambia, una mpango gani na Yesu? Umekuja kuja kumwangusha. Wewe mama una tabia mbaya hivi na hivi. Lakini Yesu alimvumilia yule mama akapata uponyaji alivyomgusa Yesu. Katika yote mguse Yesu, gusa vazi lake, utapata uponyaji. Mwenyezi Mungu akutie nguvu katika siku ya leo, katika magumu yote uliyokuwa nayo. Uweza wa Yesu katika swala zima la kuponya upo, ni mwingi sana. Kinachotakiwa wewe umwendee. Hakumnyima yule jumbe, alimponya binti yake. Hakuzuia katika swala zima la kuweza kumponya yule mwanamke ambaye alikuwa ametengwa kwa sababu ya masharti ya dini yake. Alimponya, nawe pia yuko tayari kuweza kuponya. Damu ya Yesu ikuponya katika mwezi huu wa saba. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.